Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Ghafur ya Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji, karibuni katika kipindi chenu mnachokipenda sana kinachozungumzia mambo muhimu sana, nayo ni wakati inapotikisika ardhi na kupasuka na kuyatoa mambo yaliyomo ndani ya ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba waja wake aliwataka wafanye mambo ambayo kwamba yeye ataka waja wayafanye, na ni kwa faida yao wao wenyewe waja, na akawaekea waja kama hawa malipo ya haya wanaoyafanya, na kila mmoja anajilipa yeye mwenyewe kwa yale matendo atakayokuyafanya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote anatofautiana na mwanadamu. Mwanadamu anakuwekea mshahara atakavyo yeye, sio utakavyofanya kazi wewe. Na ndio ukaona saa nyingine wale wanaofanya kazi ngumu mshahara wao mdogo, wale wanakaa kazi yao na kazi nyepesi na wanapata mishahara mikubwa. Lakini kwa Mwenyezi Mungu la, kwa Mwenyezi Mungu yule atakaye kufanya kwa wingi ndio mshahara atapata kwa wingi, malipo atakuwa mingi. Yani kwa kadri ya wewe sumbuko lako ndivyo kwa kadri unajivyojiwekea malipo. Lakini ikawa malipo haya madhumuni yake si kwa maisha haya. Sisi maisha haya tunaoishi sasa hivi, tukatoa madarasa kwenye vipindi, tukasikiliza darasa kwenye vipindi, ni kwa ajili ya maisha baada ya haya. Haya maisha baada ya haya, kwa kuweza kukuthibitishia wewe kwamba kuna maisha baada ya haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka siku inaitwa Yaumul Qiyama. Hii siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba imeelezewa sana katika Qur'ani, imeelezewa sana katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na katika maelezo ikaelezwa kwamba kabla ya kufikia hii siku kuna matukio yatapatikana. Matukio kama haya ni ya kukuonesha wewe kwamba siku imekurubia, siku tayari kufikia sasa. Yule ambaye kwamba hajajiandaa kikamilifu, sasa ni kipindi cha lala salama, ikiwa utakuwa wewe umeafikiwa kujiandaa. Hii siku ikaitwa Yaumul Qiyama, siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba watu watasimama kwa Mola wao wahisabiwe, siku ambayo kwamba kila mmoja atalipwa kwa yale ambayo kwamba alikuwa akiyafanya. Sasa kabla ya kufikia hii siku kuna matukio ambayo kwamba yatatukia, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza katika Qur'ani. Leo sisi hapa twaelezea kwa kupitia sura kama hini, idha zulzilatil ardu zilzalaha. Sura kama hii ni sura inayoelezea matukio ya siku ya Kiyama. Inaelezea namna gani siku kama hini itakuwa na mshtuko mkubwa sana. Siku kama hini itakuwa na mambo mazito sana. Kwa hiyo siku kama hii hatuelezewi sisi kwamba mujarradi wa kujua ni tarehe, la, twaelezewa ni mujarradi wa kuweza kujirekebisha na kujiandalia na siku kama hii. Asa ikifika wewe utakuwa ni katika wale ambao kwamba watafaulu katika siku kama hii. Ujue siku kama hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia idha zulzilatil ardu zilzalaha. Mufassirina watuelezea kwamba kuna bwana alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, aqri'ni, nisomee na mimi Qur'ani, nataka kuisikia Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, soma tatu katika sura ambazo kwamba zaanza kwa re.
Huyu bwana akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimeshakuwa mtu mzima, ulimi wangu sasa wazungumza makosa makosa, moyo wangu hauhifadhi tena, moyo wangu haushiki tena, moyo wangu hauelewi tena. Mtume swalla sallam akamwambia, basi faqra min dhati Hamim, nenda akasome katika sura ambazo zaanza na Hamim. Huyu bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mbadui akamwelezea Mtume, mbadui yani ni watu wa kutoka mashamba. Akamwambia, ya Rasulullah, ni vile vile nikwambiavyo, mimi siwezi, ulimi kwanza huu hautopoki tena, hauwezi tena kusoma kitu sawa sawa, akili haishiki tena. Kwa hiyo naomba wewe unisomee, lakini nakuomba usinambie soma hivi, hizi wala hizi, nisomee sura ambayo kwamba itakuwa ni jamia, imekusanya mambo yote. Mimi nikisha kuisikia hiyo sura nishikamane nayo, khalas, iwe itanitosha katika maisha yangu yote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamsomea idha zulzilatil ardu zilzalaha. Na kwa kuwa huyu bwana alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawa yeye ahitajia kweli kusikiliza. Unajua wasikilizaji siku zote twatofautiana. Kuna mmoja yuwasikiliza ni kwamba sina la kufanya, wacha nisikilizie, nisikilize na mimi darasa, nisikilize na mimi mawaidha. Lakini kuna mwingine yuwaja si kusikiliza, yuwaja ni kufaidika. Na ndipo saa ingine utaweza kujiuliza, kwa nini mimi nasikiliza darasa baada ya darasa, darasa baada ya darasa, sifaidiki nalo, na mwenzangu amesikia darasa mara moja tu akafaidika nalo? Sababu lengo na madhumuni ya wewe kusikiliza ni tofauti na lengo na madhumuni na yule ambaye kwamba amesikiliza. Sura ni ile ile, aya ni zile zile, msomaji ni ule ule, huyu akafaidika nayo, wewe usifaidike nayo. Tofauti ni kwamba malengo. Huyu bwana alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nisomee Qur'ani ambayo kwamba itakuwa imekusanya, mimi nikisha kuisikia hiyo, nikisha kushikamana nayo, nitaongoka katika maisha yangu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamsomea idha zulzilatil ardu zilzalaha. Aliposoma mpaka alipomaliza, hata idha faragha minha qala ar-rajulu, alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuisoma hii sura, ule bwana akamwambia, walladhi ba'athaka bilhaqqi, na kuapia kwa yule Mola ambaye kwamba amekutumiliza wewe kwa haki, la azidu alaiha abada. Baada ya kuyasikia maneno kama haya, sitaki tena kingine chochote, khalas, nimeshafahamu kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya yule mtu kusha kuondoka, ameisikia ile idha zulzilatil ardu zilzalaha mpaka mwisho, akaelewa, akafahamu, akaondoka yule mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aflaha Ruwaijil, yule bwana Ruwaijil, hili ni ismu tasghiri ya rajul, amefaulu yule mtu. Na katika riwaya nyingine imekuja faquha rajul, faquha rajul, faquha rajul, yani ashaelewa dini yake yule mtu. Hebu tuigusie kidogo hii ni idha zulzilatil ardu yazungumzia nini? Pengine na mimi na wewe tukiisikia tutaweza kupata ufahamu ambao kwamba sio ulikuwa twauelewa ufahamu kama huo, au tukurubie ule ufahamu. Bila shaka kuna tofauti kuisikia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam haifanani na kuisikia na mtu yoyote, lakini tukielewa angalau kwa uchache yale maana yalikuwa yamebeba sura kama hini, iweze kutukurubisha tuelewe kwamba kuna siku kubwa sana, kuna siku muhimu sana tutanabahishwa nayo, kuna siku adhimu sana twaelezewa vipi tutajiandaa na siku kama hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, idha zulzilatil ardu zilzalaha, idha zulzilatil ardu zilzalaha, kwa maana itakapoharakishika hii ardhi, haraka ya kufuatana, haraka mzito, haraka kubwa sana, ardhi itatingisika, ardhi itatingishika mtingisho ambao kwamba sio wa kawaida.
Haraka ambayo kwamba ni anif, ni nguvu sana, haujazoeleka mtikiso kama huo. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha, ardhi itakuja toa ule uzito uliokuwa ndani ya hii ardhi. Ardhi imebebeshwa uzito, ardhi imebebeshwa uzito ya hawa mauta, wafo walokufa, watu walokufa, mazito ya kila aina imebebeshwa hii ardhi, na ardhi imechoka kubeba, lakini kwa amri ya Mwenyezi Mungu imetulia, yangojea tu iamrishwe itoe pumzi, itoe kila kiliyoko ndani ya ardhi. Ikifika hali kama hiyo ya ardhi kutetemeka na ardhi kutoa kiliyoko ndani, waqala al-insanu, sasa mwanadamu akiona jambo ambalo kwamba hakulizoea atakuwa ni mwenye kuzungumza, malaha, ina nini leo ardhi? Ardhi siku zote sisi twaiona kwamba ni ardhi mumahada, ardhi imetulia, ardhi isokuwa na rajaf, isokuwa na kutingisika. Alam najalil ardha mihada, Mwenyezi Mungu atuambia hatukuijalia ardhi ni tandiko, yani ni kitu ardhi imekuwa ni dhalulan, imedhalilishwa kwetu sisi wanadamu, twaweza kufanya tutakalo, lakini leo twaona imetingisika, mtingiso si wa kawaida, imetoa wa alqat ma fiha. Kwa hiyo mwanadamu kwa mtazamo kama hunu lazima ashtuke, lazima ababaike, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba hajakizoea. Itakuwa suala malaha, ina nini hii ni ardhi, ina jambo gani hii ni ardhi? Kwa hiyo usiwe mbali, insha Allahu taala. Baada ya fasili kama hini nitakuja nikuelezee hilo suala naouliza binadamu, malaha, ina nini hii ni ardhi, utaijua ina nini hii ardhi, na wewe watakaoijiandalie iwe na nini hii ardhi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Ghafour, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Ghafour, Ya Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, bado tuko katika kuendelea katika halaka ya wakati itakapotetemeshwa ardhi, au kwa maana mingine idha zulzilatil ardh. Tumekuelezea kwamba tetemeko kama hili litakapokuja litakuwa si la kawaida na litamfanya mwanadamu awe atababaika na tetemeko kama hili, awe hana budi aulizie baada ya kuona kwamba ardhi yatoa kiliomo ndani, itakuwa suala lake waqala al-insanu ma laha, ina nini ardhi yafanya tetemeko kama hili? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine atuambia, ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim. Atutaka sisi tumuogope Mwenyezi Mungu, na akatwambia inna zalzalata saa, kwamba kuna matetemeko sio ya kwa ajili ya siku ya Kiyama, lakini hilo tetemeko la siku ya Kiyama shay'un adhim, ni jambo ambalo kwamba ni adhim, ni kubwa sana. Ukisikia Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni al-azim yuasifu kitu kwamba ni adhim, ujue hicho kitu ni kikubwa sana. Subhanallah, ambayo kwamba mwanadamu yeye atafika akishakuona tukio kama hili, suala lake la kwanza aseme, aulizie malaha yauma idhin tuhadithu akhbaraha. Mwenyezi Mungu atuambia, anaambia mimi, akwambia na wewe, siku hiyo ardhi sasa itakuja ielezee habari zake, Na habari za ardhi ni habari za waloishi juu ya ardhi. Wewe na mimi ambaye kwamba tumeishi juu ya ardhi, ardhi itakuja ielezee sasa habari zake, itaelezea mahala gani tumemwabudu Mwenyezi Mungu, mahala gani tumemwasi Mwenyezi Mungu, mahala gani tumefanya taa, mahala gani tumefanya maasia, mahala gani tulijikurubisha na Mwenyezi Mungu, mahala gani tulijiweka mbali na Mwenyezi Mungu, mahala gani tulimridhisha Mwenyezi Mungu, mahala gani tulimkasirisha Mwenyezi Mungu. Na ukiangalia leo katika ardhi kuna watu hawana sehemu ya ardhi ambayo itawashuhudia mema. Waloiba ni wao, walonyang'anya ni wao, walodhulumu ni wao, walopokonya ni wao, walonyanyasa ni wao, waloua ni wao, waloficha ni wao, walofanya kila mabaya katika ardhi ni wao. Na ndio kaona malaika kitu cha kwanza walokisema kwa kumwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika waliogopa wakatushtakia sisi kwa Mwenyezi Mungu kitambo. Na mimi na wewe, mwenye akili ni yule ambaye kwamba atakuwa atafikisha yale malengo aliyokuwa hikma aliyokuwa ameificha Mwenyezi Mungu kwa malaika wakawa hawaijui, kuambia qala inni a'lamu ma la ta'lamun, kwamba si kila atakayekuja kwenye ardhi atakuwa ni mufsidi, la bal kuna ambao watakuja kwenye ardhi wataiamirisha, wataifanyia mambo mazuri, watafanya mambo mema, wataifanya ile ardhi iamirike kwa ibada. Kwa hiyo ikiwa hukuiamirisha ardhi kwa taa, ukiwa hukuiamirisha ardhi kwa takwa, ikiwa hukuiamirisha ardhi, yani hukuitengeza na ukaipamba ardhi kwa islahi baina nas, kwa kufanya maarufu, kupatanisha watu, kuwaweka watu wakawa pamoja, kuwafanyisha watu wakafanya mambo mazuri, wakafanya mambo ya taa, wakafanya mambo ya kheri, wakafanya mambo ya ibada, wakawa watasaidiana wao kwa wao, hawatotukiana wao kwa wao, basi wewe utakuwa ni yule ambaye kwamba ikiwa hutowafanya watu wafanye hayo ndani ya ardhi, wewe utakuwa ni wale ambao kwamba yasauna fil ardhi fasada, wao hutembea katika ardhi hali ya kuharibu. Ukiwa wewe ni muharibifu, ujue suala hili utaliuliza. Waqala al-insanu ma laha. Ukiwa ukiuliza suala hili jawabu utaambiwa yauma idhin tuhadithu akhbaraha. Leo ardhi yataka kuelezea, ielezee habari zake, habari ambazo kwamba zilikuwa zikifichika. Leo utaona mwanadamu tumewekewa CCTV, ukija wewe ambiwa saa fulani uliingia mahala fulani, saa fulani ukatoka, na ulipoingia ulifanya jambo kadhaa kadhaa, ulizungumza na fulani, mulikisalimiana, zimefika hadi mpaka maneno yarekodiwa. Na hunu ni utendakazi wa mwanadamu. Je, utendakazi wa Allah, wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana utendakazi wake ni wa zaidi. Ardhi itakuwa ikikuletea picha yake yote. Yauma idhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itakuwa ikielezea zile habari zake. Kwa nini ardhi ielezee habari zake? Kwa sababu gani? Bi anna rabbaka auhalaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auhalaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha sasa, ameipa ruksa sasa kuambia haya, elezea. Wewe utakataa nini sasa ikiwa ardhi yaelezea, ya Rabbi, huyu alikuwa kwa mahala fulani akafanya kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, nasallallahu salamata wal afia. Wewe ulikiona ni hodari, umejifita, ni hodari, huonekani, ni hodari, wafanya ni kwa siri, lakini leo ardhi yaja ikakufuchua, ardhi leo yaja ikakuumbua, ardhi leo yaja ikakuaziri. Nasallallahu salamata wal afia. Bi anna rabbaka auhalaha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipa fursa na nafasi hii ardhi iweze izungumzie kila kitu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutanabahisha kwamba jamanini, musiishi juu ya hii ardhi mukajisahau. Kuna siku hii ardhi ambayo kwamba nyinyi mwaona mmejificha, kwanza itawamiza hii ardhi, mtakuja mtazikwa. Leo sisi twatembea juu ya ala dhahri al-ardh, na kesho tutazikwa ala batni al-ardh. Leo sisi twatembea juu ya ardhi, Lakini kesho tutakuja kuzikwa kwenye ardhi, na ndiyo hata tuambiwa kwamba sisi tumetokamana na ardhi, minha khalaqnakum, sisi tumeumbwa kutokamana na ardhi, wa fiha nuidukum, na katika ardhi tutarudishwa tena tuzikwe, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kisha tutolewe tena mara pili katika ardhi. Lakini suala, tulitoka kwenye ardhi tukiwa na hali gani? Mimi na wewe tulitoka kwenye ardhi tukiwa na madhambi? Tulitoka kwenye ardhi tukiwa twasengenya? Tulitoka katika ardhi tukiwa twagombana? Tulitoka katika ardhi tukiwa twadhulumu? Tulitoka katika ardhi tukiwa twamdhania mabaya huyu na yule? Tulitoka katika ardhi tuna machafu aina gani? La, tulitoka katika ardhi na hatuna dhambi hata moja. Lakini tujiulize, tutarudi kwenye ardhi na hali gani? Mimi na wewe tutarudi kwenye ardhi. Kharajta min turabin wa laysa ma'aka dhunubun wa raja'ta ila turab wa kulluka dhunub. Tumetoka katika mtanga hatuna dhambi hata moja, twarudi mtangani sote ni madhambi, hatuone haya, hatuone aibu. Angalau wewe umetoka nyumbani msafi, urudi nyumbani ngai hiyo imechafuka kitu kimoja, lakini wewe umetoka nyumbani msafi, umerudi wote huangaliliki ni mchafu. Kwa nini iwe hali namna hiyo? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ikiwa hujijui wewe hakika yako, ardhi yenyewe itakuelezea, kwa sababu ardhi ndio ilokutoa wewe kabla hujaja na ilokusanya wewe baada ya kuja, na ndio itakaokutoa wewe baada ya kukusanya. Bi anna rabbaka awhalaha, kwa kuwa Mola wako ameipa wahi, ameielezea, ameiruhusu kufanya, kuelezea yale ambayo kwamba yatakiwa yaelezewe. Kwa hiyo tujijue sisi tutajiandalia na kitu gani, tujijue tutajiandalia na kitu gani, kwa sababu hii siku ni siku kubwa sana, ni siku mzito sana, ni siku kila mmoja atakuwa akibabaika akiona mtikisiko kama ule. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameielezea akasema, yauma talau kullu dhati hamlin hamlaha, siku ambayo kwamba mwenye mimba atazaa kabla ya wakati wake. Kawaida hakuna mtu ambaye kwamba apenda kuizuilia mimba mpaka wakati wake kama mwenye mimba, lakini kwa kile kituko cha siku kama hiyo, ile mimba itakuwa ikitoka. Kadhalika tadhhalu kullu murdhi'atin amma ardha'at, yule ambaye ananyonyesha ataata kile anachokinyonyesha. Kawaida maumbile, anayenyonyesha hasahau akinyonyeshacho, kwa kuwa ana hamu nacho, yuko tayari kupigana kwa kila kitu, mwenye akili siku zote. Na ndio utaona hata hayawani hakuna kitu hatari kwake yeye, na uko tayari kukosa maisha yake yeye, maisha yake yeye mwenyewe kwa ajili ya kuokoa maisha ya yule anayemnyonyesha, yani mtoto wake. Lakini kituko hichi cha siku ya Kiyama, wewe mwanadamu utakuwa uamuacha mtoto na wasahau kama wewe ulikuwa wanyonyesha. Ikiwa Mwenyezi Mungu asifu ni kituko cha Kiyama ndo kinafanya kazi kama hiyo, vipi leo wewe mama waweza kumwacha mtoto wako kwa ajili ya harusi? Waweza kusahau mtoto wako kwa ajili ya harusi? Waweza kumsahau mtoto wako kwa ajili ya kesha? Waweza kumsahau mtoto wako kwa ajili ya jambo hili na hili? Haipendezi. Hii ni hali ya Kiyama. Kwa nini wewe Kiyama bado na wewe hali namna hiyo? Angalia hali kama hii ilivyokuwa mzito. Ikiwa Mwenyezi Mungu atukumbusha ni kwa malengo namna gani tutaiandaa nayo siku kama hii, ili angalau ikifika tusiwe na hisabu yoyote mbaya, tusiwe na hisabu yoyote ambayo haitakiwi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Usiende mbali, insha Allahu taala, bado niko na wewe katika kuelezea haya matukio ya siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Ghafoor.